Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdal khaliqatil insaniya wa ashrafis suratil jismaniya wa ma'dinil asrari rabbaniya wa khazainil ulumil istifaiya sahib al-qabdati al-asliya wal bahjati saniya wa rutbatil aliyya man darajati nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yawmi tab'athu man afnayta wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisanadin muttasil lil imamain al-jalilain al-imam Mahalli wal imam Suyuti rahimahumullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihima wa bi'ulumihima ash-sharifati fi darain amin radiyallahu ankum. Amin. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim: wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hii Qur'ani Surati al-Baqara aya 130 kuwa man yarghab an millati Ibrahima, na ambaye hataki mwendo wa Mtume Ibrahima. Mila ina maana nyingi, lakini mojawapo ni mwendo na mojawapo ni dini. Waman la yarghab an millati Ibrahima, na ambaye hataki mila ya mtume wetu Ibrahim, fayatrukuha, akaiwacha, basi hawi illa man safiha nafsahu, hawi illa mwenye kutia ujinga nafsi yake, jahila annaha makhluqatun lillah, amekuwa mjinga kwa kutokujua kuwa yeye ni kiumbe, yani hiyo mila imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yajibu alaiha ibadatuhu, nafsi hiyo inawajibika kuiabudu, yani kuifuata mila ile, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupitia mila ya Mtume Ibrahim. Jahila annaha makhluqatun, amekuwa mjinga, hajui kwamba hiyo yeye ni mwenye kuumbwa lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yajibu alaiha ibadatuhu, ni wajibu kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupitia mila hiyo. Au istakhaffa biha, au akaidharau mila hiyo. Wamtahanaha, na Kiswahili cha siku hizi chepesi akaibeza, maana akaiona kwamba ni mila iliyopitwa na wakati. Walaqad istafainahu, wallahi hakika tumemchagua, tumemteua Mtume Ibrahim, ikhtarnahu, tumemteua fi dunia, katika dunia, birisala, kwa kumpa utume, walkhulla, na mapenzi, maana akiitwa Khalil, mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu.
Wa innahu, na hapana shaka yeye Mtume Ibrahim, fil akhirati, katika akhira takapofika wakati wake watu kufufuliwa, lamina salihin, atakuwa ni katika watu wema, kundi la wakubwa, yeye ndo mwenye kiongozi, mwenye kuongoza watu wema. Atakuwa ni katika watu wema, alladhina, ambao lahumud darajatul ula, wana daraja za juu tukufu. Anaambiwa Bwana Mtume, wadhkur, na kumbusha au kumbuka, idh qala lahu rabbuhu, wakati alipomwambia Mola wake mlezi kumwambia Mtume Ibrahim, aslim, maana fuata, jisalimishe kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Maana yake inqad lillahi wa akhlis lahu dinaka, kwamba fuata dini ya Mwenyezi Mungu wa akhlis lahu dinaka, na itakase dini yako lillahi ta'ala. Qala, alisema Mtume Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa ajili ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Wawaswa, na alihusia, wa fi qira'atin, na katika kisomo kingine auswa, na amehusia biha, kwa mila hiyo Mtume Ibrahim, banihi, watoto wake, wa Yaqubu, na Mtume Yaqubu pia amehusia banihi, watoto wake. Qala, amesema kila mmoja, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini, dini ambayo inaitwa dinul Islam. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife nyie. Na hapa pana taukidi ya nunu thaqila, fala tamutunna, musife nyie, musife nyie, illa wa antum muslimun, illa nyie kuwa ni Waislamu wenye kujisalimisha katika dini hiyo, kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naha an tarki lislam, kwanza hapa amekataza Mtume Ibrahim na Mtume Yaqub kuacha Uislamu. Wa amara, na ameamrisha kila mmoja katika wao bithabati alaihi, kuthibiti juu ya Uislamu, ila musadafati lmauti, mpaka kukutana na mauti. Walamma qala alyahudu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nazama waliposema Mayahudi kumwambia Mtume, alasta ta'lam, hivi wewe hujui, anna Yaquba, kwamba Yaqub yauma mata, siku alipokufa, ausa banihi bilyahudia, amewahusia watoto wake wafuate Uyahudi. Nazala, ikateremka aya kujibu maneno hayo, am kuntum shuhadaa, ama nyie mlikuwepo mashahidi, hudhuran, mlihudhuria mauti yake, mbona mwasema maneno ya uongo? Idh hadara Yaquba almautu, wakati ilipomhudhuria Mtume Yaqubi mauti. Idh imerudiwa tena, idh ni badali ya idh ile ya mwanzo. Qala libanihi, wakati alipowaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu kitu gani baada ya kufa kwangu? Yani baada mauti. Qalu, wakasema watoto wote, naabudu ilahaka, tutamwabudu Mungu wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazee wako baba zako, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Adda Ismail, amemhesabu hapa Mtume Ismail, yani wale watoto wa Nabiullahi Yaqub wamemtaja Mtume Ismail kwa kumhesabu hapa, minal abai, kuwa katika baba zao, taghliban, yani taghliba, Kwa kughilibu maana yake kwa kuchukulia jumla. Walianna al-amma, na kwa vile ammi bimanzilati al-abi, yuko katika daraja ya baba. Maana yake kama wewe una ammi yako, ndugu wa baba yako, basi yeye yuko katika daraja ya baba yako, akiwa hai babako au akifa babako. Tutamwabudu Mungu huyo ilahan wahidan, Mungu mmoja tu. Badalun min ilahika, hii ni badali ya ilahika. Naabudu ilahaka ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha kumfuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wa am, na ile am iliyopoulizwa pale, am kuntum shuhadaa, bimaana hamzatil inkari, ina maana ya hamza ya kukanusha, maana hamkuwepo nyie. Ay lam tahdhuruhu, hamkuhudhuria nyie. Kuhudhuria nini? Kuhudhuria wakati alipofariki Nabii Yaqub, ndo maana ya ile am. Am kuntum shuhada, maana yake hamkuwepo nyie. Anasema Mwenyezi, naam, lam tahdhuru waqta maut fa kaifa tunsibuna ilayhi, vipi mnanasibisha kwake Uyahudi ma kitu ambacho yani ya Uyahudi la yaliku bihi, hakifanani na yeye. Wayahudi wameitwa Mayahudi kwa vile ni watoto wa Nabii Allah Yaqub, wameitwa Israil, lakini sio maana yake yeye Nabii Yaqub na ni Yahudi, la, hapana. Anasema tilka, imetumika tilka kwa sababu ya habari yake ni muannath, eh? Anasema tilka ummatun, huo ni umma ushapita, maanake umma wa Mtume Ibrahim, Yaqub, Ishaqa, Ismaila, Yaqub. Ummatun kad khalat, umma umeshapita. Salafat ndo maana yake umepita. Laha ma kasabat, una mambo ambayo wamechuma umati huu, min alamali, katika amali mbalimbali, ay jazauhu, na malipo yake watapewa kwa kiasi cha amali zao. Walakum, na nyie Mayahudi, ma kasabtum, mtalipwa hayo mnayoyachuma. Wala tusaluna, wala tusaluna, wala hamtoulizwa nyie Mayahudi, amma kanu ya'malun, yale ambayo walikuwa wanatenda umma uliopita, hamtoulizwa. Nabii Ibrahim alikuwa vipi? Hamtoulizwa. Nabii Ishaq alikuwa vipi? Wala Ismail wala Yaqub. Nyie huo umma ushapita. Yusaluna, kama wao watakuwa hawaulizwi, an amalikum, matendo yenu. Kila mmoja ataulizwa yeye mwenyewe kwa matendo yake. Kwa hiyo matendo yako wewe utaulizwa wewe mwenyewe, matendo yangu mimi nitaulizwa mimi mwenyewe. Kwa hivyo basi, kama la yusaluna an amalikum, ni kwa nini kutaka kusema uongo kwamba Yakubu wakati wa kufariki kwake amehusia watu wafuate Uyahudi? Habari hizi za uongo zimekanushwa kwa aya hiyo. Waqalu, na wamesema, kunu hudan au nasara tahtadu. Mayahudi wamesema kuweni Mayahudi mtaongoka, na Manaswara wamesema kuweni Manaswara mtaongoka. Kwa maana gani? Kwa maana yale mane aya iliyopita kule nyuma kwamba peponi haingii ila Yahudi na Naswara. Ndio maana tahtaduna, mtaongoka kwenda kuingia katika pepo. Au hapa ya tafsiri ya kupambanua maneno ya Mayahudi na maneno ya Manaswara. Waqailu al-awwal yahudu al-Madina, ni Mayahudi wa Madina walisema maneno hayo. Wathani Naswara Najirani, na wapili ni Manaswara waliotoka Najirani kule Yemen.
Lahum, waambie, anaambiwa ya Rasulullah, waambie, bal millata Ibrahima, bali nattabi'u, tutafuata millata Ibrahima, tutafuata mila ya Mtume Ibrahim, hanifan, hali ya kuachana na dini za batil na kupondokea kwenye dini ya Uislamu. Halun min Ibrahima, maana yake mailan anil adyani kulliha, mwenye kuepuka dini zote, si Myahudi wala si Mnaswara, Mtume Ibrahim. Kisha baada ya hapo amefuata dini ya Uislamu, ndo hanifia. Hanifia, dini yenye kuacha mila zote na kufuata dini ya Uislamu, inaitwa hanifia. Kwa hiyo kana hanifan musliman, tulisoma kule nyuma. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, mwenye kughafilika, amma ta'malun, hayo mnayotenda nyie Mwenyezi Mungu haghafiliki nayo. Wako Raqib na Atidi, kazi yao kuandika, na mambo hayo yatahudhurishwa siku ya Kiyama. Maneno hayo ni tahdidun lahum, ni kuwatisha hawa Mayahudi kwamba yote mnayofanya yanaandikwa. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat, huo ni umma wa Mtume Ibrahim na watoto wake, ni umma ambao kad khalat laha ma kasabat, kad khalat ushapita, laha ma kasabat, utalipwa yale walioyachuma, walakum, na nyie, wanaambiwa Mayahudi hapa, lakini na sisi pia tunaambiwa vile vile, walakum, na mna nyie, ma kasabtum, mtalipwa yale mliochuma, wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtoulizwa nyie siku ya Kiyama walikuwa wanafanya nini kina Mtume Ibrahim na wengineo. Madhal ni mila yenu, basi mtaulizwa nyie.
Waqalu, na wamesema hao Mayahudi na Manaswara, kunu hudan au naswara, kuweni Mayahudi au Manaswara, tahtadu, mtaongoka. Maana ya kuongoka wanakusudia hawa Mayahudi na Manaswara kule waliposema kwamba lan yadkhula aljannata illa, hatoingia peponi isipokuwa Yahudi na Naswara. Na maneno haya mwanzo wa kusema alikuwa ni Yahudi al-Madina na wa pili ni Naswara na jirani.
Bal nattabi'u, bali tutafata millata Ibrahima hanifan, mila ya Mtume Ibrahim hali ya kuepuka dini zote na kufuata dini ya Uislamu. Halu min Ibrahima ma ila nanil adiyani kulliha ila dini alqayyim, kwenda kwenye dini iliyokuwa imekwima, imenyoka. Wama kana mina mushrikin, na hakuwa Mtume Ibrahimu katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Qulu, semeni, amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila ilaina, na tuloteremshiwa sisi, min alqur'ani, katika Qur'ani, wama unzila ila Ibrahima, na yaloteremshwa kwa Mtume Ibrahim, min as-suhufi al-ashri, katika zile suhufi 10, mbao 10 alizoteremshiwa. Wa Ismaila, na tumemwamini Mtume Ismail, wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, na watoto wa Mtume Yaqub, yani Ishaqa na Yaqub na watoto wa Mtume Yaqub wanaitwa asbat, auladihi. Wama utiya Musa, na aliopewa Musa, Mtume Musa, mina Taurati, katika Taurati, wa Isa, na aliopewa Mtume Isa, min al-Injili, katika Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na ambayo wamepewa mitume kutoka kwa Mola wao, yote tumeyaamini. Min al-kutubi wal ayati, katika vitabu na aya. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina ya mitume hao kama wanavyotofautisha Mayahudi, Wanamwamini mtume huyu na mtume huyu muamini. Ina maana ukimwacha kumwamini mtume mmoja, maana yake hujaamini mitume yote, na ukiamini mitume yote ndio umeamini vile inavyotakiwa. La nufariku baina ahadi minhum, hatutofautishi sisi katika kuamini kwamba hawa ni mitume yoyote kati yao. Fanuminu bibadhi, hatuko sisi katika wale wanaoamini baadhi, wanakufuru bibadhi, kalyahudi wa nasara. Mayahudi wanamkubali Mtume Musa, wamemkufuru Mtume Isa na Mtume Muhammad, na Manaswara wanamwamini Mtume Isa, wamemkufuru Mtume Muhammad na Mtume Musa. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi lahu, kwake yeye huyo Mtume Ibrahim na watoto wake, au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muslimuna ni wenye kujisalimisha. Fa in amanu, basi iwapo wataamini hao Mayahudi, bimithli ma amantum, mfano wa yale mlioamini nyie, fakad ihtadau, basi wameongoka. Wa in tawallau, na wakiipa nyongo wakaacha imani hiyo, fa inama hum fi shiqaq, basi hapana shaka hao Mayahudi wako katika mpasuko wa khilafu maahu, pamoja na nyie. Fasayakfikahumullahu, basi atakutosheleza wewe au atakutoshelezeni nyie Waislamu pamoja na mtume wenu, ya Rasulullahi, shiqaqahum, mpasuko wao. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, as-sami'u, ni mwenye kusikia mno, liaqwalihim, kwa maneno yao, alalimu, mwenye kujua vizuri, biahwalihim, kwa hali zao. Wakad kafahu, na hakika amemtosheleza Mwenyezi Mungu mtume wake kwa kumhifadhi, iyahum, na hao Mayahudi na Manaswara, biqatli Quraidha, kwa kuuawa Bani Quraidha, wa nafi Nadhiri, na kuondolewa Banu Nadhiri katika mji wa Madina, wa darbi ljizya alaihim, na wengineo wakapigwa wakatekwa, kisha wakaachwa mji wao wa Khaibar, na wakatakiwa walipe kodi. Sibghatallahi, hii ndio mila ya Mwenyezi Mungu. Maana yake wale Mayahudi wale Manaswara wale, mtoto akizaliwa wanambatiza, wanamchukua yule, wanamuingiza katika maji yaliyotiwa kitu kina rangi ya manjano, wanamzamisha mara moja, wanamtoa, wanamzamisha mara ya pili, wanamtoa, wanamzamisha mara tatu, ndio wanasema huyu sasa amekuwa Naswara kisawasawa. Basi na Mwenyezi Mungu anajibu masala hayo, sibghatallahi, maana yake wao wanataka lazima apakae yale maji ya rangi ya manjano. Basi huko ni kupakaa kwake Mwenyezi Mungu rangi, maana yake Mwenyezi Mungu hiyo ndio mila yake, kupata sabaghana Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye alotupaka rangi sisi. Walmuradu biha dinuhu, dini yake, yani sibgha ni dini, sisi tumepakazwa rangi na ile dini yake. Alladhi, dini ambayo fatara nnasu alaihi, watu wamefuata dini ile, yani wameumbiwa katika dini hiyo. Lidhuhuri atharihi, kwa kudhihiri athari zake, ala sahibihi, kwa mwenye dini. Mwenye dini inakuwa lazima awe na athar. Wewe unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaswali swala tano, unafunga saumu, unaenda kuhiji, unatoa zaka, unafanya amali njema chungu zima, lazima utakuwa na athar. Zile amali zitakuathiri wewe, lakini zikiwa hazikuathiri wewe, basi wewe hufanyi lillahi taala. Lazima ujishuku, lazima zikubadilishe zile amali, lazima zikubadilishe utoke katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Ikiwa hazikubadilishi zile Amali, basi wewe una matatizo, jirekebishe. Kama vile ambavyo inavyobadilisha rangi inapochovya nguo katika rangi. Zamani tulikuwa tunanunua bafta alafu mifuko ile, alafu inatiwa rangi, inachemshwa, kisha inachovya. Ukitoa inakuwa rangi ile, unapata kaptura ya shule na mfano wake. Waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni naye ni maanake hakuna yoyote mzuri mno wa kutia rangi kuliko Mwenyezi Mungu. Maana yake wa kuweza kuwapambanua nyie na wengine. Lazima nyie muwe na upambanuzi, yani mpambanuke. Haiwezekani wewe Muislamu alafu unaswali alafu tabia zako hazibadiliki, unakuwa na tabia mbaya. Wa nahnu lahu abiduna, na sisi kwake Mwenyezi Mungu huyo tunamwabudu. Qala alyahudu, walisema Mayahudi lilmuslimina, nahnu ahlul kitabi awwal, sisi ndio wenye kupewa kitabu cha mwanzo. Wa qiblatuna aqdam, na kibla chetu ni cha zamani. Walam takunil anbiya'u min al-arabi, na mitume haikuwepo katika Waarabu. Katika Waarabu hakuna mitume. Walau kana Muhammadun nabiyyan, lau kama Muhammad angekuwa mtume kweli, lakana minna, angetoka katika Mayahudi. Fanazala, ikateremka aya hii, qul, waambie ya Rasulullah, lahum, kuambia wao Mayahudi, atuhajunana, hivi mnahasimiana na sisi, fillahi, katika chaguo la Mwenyezi Mungu, anistafa nabiyya min al-arabi, yeye kuwa amechagua mtume katika Waarabu, nyie ndio mnatutolea hoja ya kupingana na neno hili. Wa huwa rabbuna, na yeye ni Mola wetu, wa rabbukum, na ni Mola wenu mlezi. Falahu an yastafia min ibadihi man yashau, basi yeye ana khiari ya kumchagua katika waja wake amtakaye akampa utume. Tunaelewana vizuri hapo eh? Maana yake Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Katika sura An'am anasema Mwenyezi Mungu Allahu ndiyo ajuae wapi anaweka utume wake. Kwa hiyo huwezi kumchagulia Mungu, maana wao wanasema kama Muhammad angelikuwa mtume kweli angekuwa Yahudi. Hakuwa Yahudi, basi sio mtume huyo, ndio maana yake. Kisha anaambiwa mtume amalizie maneno haya, walana a'maluna, na sisi tuna amali zetu, nujaza biha, tutalipwa nazo, walakum a'malukum, na nyie mna amali zenu, tujazuna biha, mtalipwa nazo. Fala yabudu an yakuna fi a'malikna, haitokuwa mbali katika amali zetu kulipwa ma nastahiku bihi al-ikrama, yale tunayostahiki sisi nayo ni kutukuzwa huko akhera na kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Wa nahnu lahu mukhlisun, na hali ya kuwa sisi kwake yeye tunafanya ibada kwa ikhlas, hatufanyi ibada ili watu watuone. Mukhlisina dina, mukhlisuna dina, wenye kuitakasa dini, wal amali, na matendo tunafanya lillahi taala, dunakum, kinyume chenu. Fanahnu aula bil istifai, basi sisi Waarabu, manake wanajibiwa wale Mayahudi, sisi ni bora zaidi kuchaguliwa mtume tukapewa mtume kuliko nyie. Nyie hamfanyi jambo ila kwa nafsi zenu na kwa maslahi yenu, sisi tunafanya lillahi taala. Amtakuluna, ama nyie mnasema hivi, bali nyie mnasema hivi, atakuluna, hivi mnasema, inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara. Hivi nyie mmeshikilia kusema kwamba Mtume Ibrahim na Mtume Ismaili na Mtume Ishaqa na Mtume Yakubu na watoto wake Walikuwa katika Mayahudi na Manaswara. Kul, waambie ya Rasulullah, lahum, kuambia wao, a antum a'lamu amillahu, hivi nyie mnajua zaidi kuliko Allah au ndio Allah anajua zaidi kuliko nyie? Allahu a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua. Waqad baraa minhuma, na amewatakasa hawa mitume wote waliopita kutajwa hapa, minhuma, na hayo mawili ya kuwa Yahudi au Nasara. Ibrahim biqaulihi, kwa neno lake, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa mtume Ibrahim Yahudi wala Nasara. Walmadhkuruna ma'ahu tabaun lahu, na hawa waliotajwa pamoja na mtume Ibrahim ni wenye kuwafuata yeye, wanamfuata yeye mtume Ibrahim kwamba si Mayahudi wala si Manaswara. Waman adlamu mimman katama, na ni yupi mwenye kufanya dhulma kubwa zaidi, mimman, kuliko ambao katama au ambaye katama ameficha, akhfa nasa, amewafichia watu, shahadatan indahu, ushahidi alionao yeye kwamba Mtume Muhammad ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu. Nyie Mayahudi si ndio mlioficha katika vitabu vyenu, Taurati imeandikwa kwamba huyu ndio mtume, mkabadilisha. Adhlamu, na ni nani mwenye kufanya dhulma kubwa zaidi, mimman, kuliko ambao katama shahadatan indahu, aliyeficha ushahidi uliokuwa kwake, kainatan, uliopo, kainatan min Allahi, wenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La ahad, hakuna yoyote, adhlamu minhu, mwenye kufanya dhulma kuliko wawa. Wa humul yahudu, nao ni Mayahudi. Katamu shahadata Allahi, wameficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu aliposema fi Taurati li Ibrahima, kwamba mtume Ibrahim alikuwa hanifiyan, alhanafiya, maana yake mwenye kuepuka dini zote na mwenye kufuata dini ya Uislamu. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, kwa hayo mtendayo nyie Mayahudi. Tahdidun lahum, hii ni utisho kwao. Tilka ummatun, huu ndio umma, kad khalat laha ma kasabat, umepita yale ambayo yamechuma. Walakum ma kasabtum, na nyie mtalipwa, yani hawa watalipwa kwa yale kad khalat, ushapita. Laha ma kasabat, una yale ule yaliyochuma. Walakum, na nyie ma kasabtum, mtalipwa kwa mliochuma. Wala tusaluna, wala hamtaulizwa amma kanu ya'malun, walikuwa wanafanya nini. Wallahu wa rasuluhu a'lam.